Lakini bado anaponya huyu roho jamani, bado anaponya mtu. Ukionewa, Mungu anakusaidia kupitia roho wake. Huyu roho ni wa ajabu, na ndio maana mimi nitatumika kwa Mungu siku zote, nikijua kwamba hii ni kionjonjo tu. Biblia imesema yeye ni arabuni ya roho. Arabuni maana yake ni honjesho. Yeye ni honjesho letu la kutuonyesha makao jinsi yalivyo mazuri huko mbinguni. Tunahonjeshwa bado tuko hapa. Kijazwa Roho Mtakatifu, unagalagala, unatoa makamasi, unatoa machozi, unabadilika, unaingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kuiona neema ya mbinguni wakati bado uko hapa.
Naomba useme giza. Ni wakati wale mitume wote wamekufa, wameisha. Petro ameshakufa, Yohana ameshakufa, Mathayo ameshakufa, Luka ameshakufa, Filipo ameshauawa, Bartolomayo ameshakufa, sijui nani, mitume wote wameshakufa. Ndipo Mungu akatengeneza kanisa lililo chini ya watu wanaitwa mababa. Tafsiri ya Agano la Kale wanaitwa mashehe. Ukienda Kumbukumbu ya Torati, mashehe, ili neno shehe maana yake ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo baada ya kuwa mitume waliokuwa wanalichunga kanisa wameisha, maana serikali iliwamaliza, na serikali iliyokuja kuwamalizia kabisa ni serikali ya Rumi Empire, ambao walitaka watamalaki dunia, lakini kanisa lilikuwa linapinga. Maana kazi ya kanisa ni kupinga hata leo. Naomba useme amen. Kama serikali ya Tanzania ingetuuliza walokole tujenge kiwanda cha sigara yetu, tungekubali? Maana kazi ya walokole ni kupinga kazi za ibilisi. Kama serikali ya Tanzania ingetuambia vipi mnataka tuendelee kuboresha viwanda vya bia, eti tungekubali? Hapana, maana kazi ya walokole ni kupinga vitu vya ibilisi. Kwa hiyo kanisa likaanza kupinga mpaka likaingilia kupinga utawala mpya wa Rumi Empire ambao ulikuwa umekwenda kuitawala dunia. Pale ndipo sasa watumishi wa Mungu baada ya kuwa wamechinjwa, wamekufa wale mitume, tunaona wanainuka mababa sasa. Mababa ni kama FPCT. Ile FPCT mnayoiona kuna watu ambao ndio walioipokea, wana historia ya FPCT. Maana wamishionari waliokuja kwetu kutoka Sweden ambao wamekuja na neno walitokea magharibi pale Kigoma, wakiwa wametokea Burundi na wametokea Kongo, wa Sweden. Ndio maana tunawaita, ndio maana tulikuwa tunaitwa sisi wa Swedish. Walipotokea pale ndio wakaanza kuieneza hii dini ya Kipentekoste kutoka kwenye nchi za Scandinavia ambazo hazikufanya koloni kwenye taifa lolote duniani. Kwa hiyo walipoeneza hii dini wakaileta sasa, kuna wale waasisi ambao ndio waliopokea wakina Simon Kakete.